إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaopata mafanikio katika dunia hii na akhera ni wale watakaojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Pale Muislamu anapofahamu ya kwamba jambo hili ni katika taa, jambo hili ni katika ibada, jambo hili ni katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa ni mwenye kulifanya jambo hilo, Muislamu huyu anatengeneza mazingira ya kufanikiwa katika dunia yake, lakini pia kufanikiwa katika akhera yake. Lakini vile vile anapojua ya kwamba jambo hili limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na jambo hili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa ujumla jambo hili ni katika makatazo ya dini, akajiweka mbali nalo, huyu anatengeneza mazingira ya kufanikiwa katika dunia yake, lakini vile vile kufanikiwa katika akhera yake. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, ujumbe wetu wa leo una kichwa cha habari kinachosema al-amru bisilati rahimi wan-nahyu an qat'iha, maamrisho ya kuunga udugu na makatazo ya kukata udugu. Kuunga udugu ni miongoni mwa mambo ambayo yameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuunga udugu ni miongoni mwa mambo yaliyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini pia ni katika mambo ambayo ni ya msingi na ni ya muhimu Muislamu kuyafanyia kazi. Lakini vile vile kukata udugu Ni miongoni mwa makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa mambo yaliyokatazwa na Allah, lakini pia ni miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kwamba watu kukata udugu leo, mtu anaona ni kitu cha kawaida tu, ni kitu ambacho hakina athari, kwamba huyu ni ndugu yangu lakini sitaki hata kumuona. Anapomuona anakuja huku, yeye atapita njia nyingine, atamkwepa. Huyu ni ndugu yake wa kuzaliwa au ni ndugu yake katika imani. Lakini utakuta kwamba watu wanakatana, watu wanavunja udugu liauhal asbabi, kwa sababu ndogo ndogo, kwa sababu ambazo hazina maana. Watu kukosana ni lazima watakosana. Sheria ya Kiislamu imekupa siku tatu, muwe tayari mmekwisha kupatana. Thalathatu ayyam, siku tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu almuslimi fawqa thalathati ayyam, si halali kwa Muislamu kumuhama na kumtenga ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu hawasalimiani. Kama watu wamekosana, sheria imewapa siku tatu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ndani ya masiku haya machache wawe tayari wamekwisha kuelewana. Zaidi ya hapo watu wataendelea kupata madhambi na wataendelea kupata laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo ndiyo mazingira ambayo watu wanaishi. Ukija kumuuliza kwa nini hauelewani na ndugu yako, hana sababu za kimsingi, hana sababu za kidini. Ukimuuliza sababu anazozieleza ni mambo ya kibinafsi, ni mambo ambayo hayana maana, lakini watu hawaelewani. Ahibatu fillah, kuunga udugu ina maana ya al-ihsanu ila al-aqaribi. Miongoni mwa aina za kuunga udugu ni kuwafanyia wema ndugu zako wa karibu, wafanyie wema. Wa adamu al-isaati alaihim, na kuto kuwafanyia mabaya na kuto kuwakera. Huko ndio kuunga udugu. Lakini kama unamkera mtu, haumfanyii mema, haumfanyii mazuri, wewe kila siku unamfanyia mabaya, huko mnaelekea kwenye kuvunja undugu. Ndugu zangu katika imani, zimekuja aya nyingi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala zikielekeza Waislamu wawe ni wenye kufanyiana wema, na katika kufanyiana wema ndiyo kuunga udugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha kufanya uadilifu, anaamrisha kufanya wema, anaamrisha kuwapa ndugu zako wa karibu. Haya ni mambo matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha Waislamu. Mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni al-adlu, uadilifu. Muislamu anatakiwa awe ni mwadilifu. Kama ni kiongozi, awe ni mwadilifu kwa wale anaoongoza. Kama ni mtu wa familia, awe ni mwadilifu katika familia zake. Uadilifu ni jambo ambalo limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wal ihsan, na wema, watu kufanyiana wema kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kufanyiana wema ndio kuunga udugu. Wa itai dhil qurba, na kuwapa sadaka na kuwasaidia ndugu wa karibu.
Lakini leo unaweza ukakuta mtu yuko tayari kusaidia watu wengine, lakini ndugu zake wa kuzaliwa naye hayuko tayari kuwasaidia, amewatenga na wala hataki hata kuwaona. Wayanha anil fahshai wal munkar, na Allah subhanahu wa ta'ala anakukatazeni na mambo machafu, anakukatazeni na mambo mabaya, wal munkar, na mambo ya munkar, wal baghi, na anakukatazeni na dhulma, mkae mbali na dhulma. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni mawaidha ili muweze kukumbuka. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mambo matatu na akakataza mambo matatu ndani ya aya moja. Mambo ambayo yameamrishwa ndo hayo tumeyataja, lakini akakataza mambo matatu. Miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa ni alfahshau, mambo maovu, mambo mabaya. Muislamu anatakiwa akae nayo mbali. Walmunkar, na mambo ya munkari Muislamu kaa nayo mbali. Walbaghi, na dhulma Muislamu kaa nayo mbali. Mambo hayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema anatukumbusha ili tuweze kukumbuka. Hiyo ni Suratu Nahli aya ya 90. Mtu anaweza akaendelea kuisoma aya hiyo. Waqala ta'ala, na akasema Allah katika aya nyingine, walladhina yanquduna ahada Allah, na wale ambao wanavunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di mithaqihi, baada ya kuifunga hiyo ahadi, baada ya kuahidi ahadi hiyo akawa ni mwenye kuivunja. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na wanayakata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha yawe ni yenye kuungwa, na si kitu kingine isipokuwa ni kuunga udugu. Wayufsiduna fil ardi, na wanafanya ufisadi na uharibifu katika ardhi. Ulaika lahumul laana, watu hao wanalaana, wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walahum su'ud dar, na watu hao watakuwa na nyumba mbaya, nyumba watakayoshukia siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watapata mahala pabaya pa kuishi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawataja watu waovu, anawataja watu wabaya, anawataja watu ambao ni shari. Akasema ni wale ambao wanavunja ahadi ambayo wamemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wakawa ni wenye kuyakata yale ambayo wanatakiwa kuyaunga, wao wakawa ni wenye kuyakata, lakini pia wakawa ni wenye kufanya ufisadi na uharibifu katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hao wanalaana, hao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na watapewa nyumba mbaya ya kuishi huko akhera na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na Allah anasema katika aya nyingine, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah anasema fahal asaitum, hicho ndicho kinachotarajiwa. In tawallaitum, ikiwa mtakuwa ni watawala, ikiwa mtapewa madaraka, an tufsidu fil ardi, kwamba mtafanya ufisadi katika ardhi, wa tuqatti'u arhamakum, na mtakata udugu wenu. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio watu ambao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asammahum, Allah atawatia viziwi, watakuwa hawasikii aya wala hawasikii hadithi. Wa a'ma absarahum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawatia vipofu katika macho yao. Hiyo ni Suratu Muhammad aya 23. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema hichi ndicho kilichotarajiwa, kwamba baada ya mtu kuwa ni mtawala, baada ya mtu kupata madaraka, baada ya mtu kupata kazi, Yatakayotokea kwa mtu ambaye hana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, yatakayotokea ni haya. La kwanza, antufsidu fil ardhi, mtafanya ufisadi katika ardhi. Yani mtu kabla hajawa mtawala alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwenye kuchukia maovu, lakini mpeni utawala, mpeni uongozi, mtaona atakavyobadilika. Anafanya ufisadi katika ardhi. Kwa madaraka yake alionayo, anaweza akakukamata na akakuweka ndani kwamba huwezi kunieleza chochote. Lakini vile vile atakata udugu na ndugu zake. Kabla hajapata kazi alikuwa anaelewana na watu vizuri, ndugu zake alikuwa anaelewana nao vizuri, lakini baada ya kupata kazi na akawa na uwezo, anakata udugu, anawadharau ndugu zake, anawaona kwamba hawa ni takataka, hawana maana. Mimi kwa kupitia elimu yangu ndiyo nimekuwa na madaraka kama haya. Anasahau ya kwamba hiyo ni dhima amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anaweza akakuondosha katika madaraka hayo muda wowote ule. Ni wangapi walikuwa ni watawala, walikuwa ni viongozi wakubwa, mwisho wa siku anaondolewa katika nafasi yake na anapewa mtu mwingine. Hawa watu hawa wako wengi. Sasa mtu kama alikuwa anafanya ufisadi katika ardhi, anawatishia ndugu zake, lakini vile vile anakata undugu na ndugu zake. Atakapoondoka katika madaraka atakwenda kuishi wapi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu wa namna hiyo, watu wenye sifa hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atawatia uziwi katika masikio yao, hawatosikia aya, hawatosikia hadithi, hawatosikia haki. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atawapofua macho yao wasiweze kuiona haki, na hao ndio watakaolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika hadithi, ziko hadithi nyingi ambazo zinaelekeza kunako na umuhimu wa kuunga udugu. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abu Ayyubi Al-Ansari radhiyallahu anhu, kwamba mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, naomba unieleze jambo ambalo nikilifanya jambo hilo itakuwa ni sababu ya mimi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni sababu ya mimi kuepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia, ta'budullaha. Jambo la kwanza ambalo litakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi na itakuwa ni sababu ya wewe kuepushwa na moto, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala usimshirikishe na kitu chochote. Mahala popote unapokuta ima ni aya au hadithi inayoelekeza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hapo hapo ni lazima itakataza kwamba usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada na shiriki havikai pamoja hata siku moja. Ima mtu awe ni mshirikina moja kwa moja, au ima mtu awe ni muwahidu, awe ni mwenye tauhidi, aachane na ushirikina moja kwa moja, abaki na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki na dini hazikai pamoja. Kwa hiyo kamwambia muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala usimshirikishe Allah na jambo lolote. Jambo la pili, watuqimu swalata, na usimamishe swala tano. Hakuna Muislamu asiyefahamu ya kwamba kuna kitu kinaitwa swala tano. Hata wasiokuwa Waislamu wanajua kwamba Uislamu kuna kitu kinaitwa swala tano. Tena anayeswali wanamuita mswalihina, kwamba bwana fulani ni mswalihina bwana, kwa maana fulani anaswali swala tano. Kwa miongoni mwa mambo yatakayokuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukuweka mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ni swala. Swala tena swala iswaliwe kwa muda, iswaliwe kwa wakati wake. Sio mtu anaswali namna anavyotaka yeye, swali namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Inapofika muda wa swala, simamisha mambo yako yote, acha mambo yako yote, kamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
As-sala. Na ndiyo wasia wa mwisho mwisho Mtume kutuhusia sisi umma wake. Wakati anafariki anasema as-sala, as-sala wama malakat aymanukum. Jamani, swala, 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 jamani. Watu wasije wakawa ni wenye kuacha swala. Watu wanahusiwa wao ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo unaweza ukakuta Muislamu ameswali alfajiri, mchana kwa kuwa yuko kazini, mchana kwa kuwa yuko bize, hakuna hata swala moja na swali. Akijitahidi sana baada ya swalatul magharibi utamuona anaanza kulipa swala za mchana zote. Anakuwa na tarawehe ya kila siku. Tarawehe ni mwezi wa Ramadhani tu, lakini kuna watu ambao wana tarawehe ya kila siku. Huyu amejitahidi tahidi kidogo, mwingine ameacha kabisa aswali. Ahibatu fillah, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyoko kati yetu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Tofauti iliyopo kati yetu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, atakayeiacha swala huyu si Muislamu, huyu amekufuru. Tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala. Kama unaswali wewe ni Muislamu, lakini kama hauswali ujue kwamba wewe sio Muislamu. Swala ina fadhila nyingi. Miongoni mwa fadhila za swala, swala inakufutia makosa. Sisi ni wanadamu tunakosea usiku na mchana, lakini ukiwa ni mtu wa swala, kama kuna makosa ambayo umeyafanya, makosa madogo madogo yanafutwa na swala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na maswahaba zake akawaambia, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum, hivi mnaonaje ikiwa mto wa maji unapita katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu khamsa marrat, na yeye akawa anaoga mara tano katika mto huo, hal yabqa min daranihi min shay'in, hivi kuna uchafu wowote utakaobakia kwa mtu huyu? Mtu ambaye anaoga kwenye mto unaopita kwenye mlango wake, anaoga anarudi ndani, anaoga anarudi ndani mara tano kwa siku, hivi mtu huyu atakuwa na uchafu kweli utakaobakia katika mwili wake? Hata kama ni wewe ungejibu hakuna uchafu utakaobakia katika kiwiliwili cha mtu huyu. Masahaba wakasema la yabqa min daranihi shay'un, hakuna kitakachobakia chochote katika uchafu ndani ya mwili wake. Mtume akasema dhalika mathalu salawati alkhamsi, huo ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah anafuta kwa kupitia swala hizo, anafuta makosa. Sasa Muislamu, kwa nini usiwe ni mwenye kuswali swala tano? Swala ambayo inachukua dakika chache, kwa nini usiwe ni mwenye kuswali? Mtume anamjibu huyu bwana aliyeuliza amal, matendo yatakayomuingiza katika pepo na kumweka mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, Mtume akamwambia watuqimu swalata, na usimamishe swala. La tatu akamwambia watuuti zakata, na utatoa zaka. Kama mtu ana uwezo wa kutoa zaka atoe zaka. Na la mwisho akamwambia watasilu rahimi, na uunge udugu. Hapa ndiyo mahala petu pa katika hutuba yetu. Miongoni mwa mambo yatakayokuingiza peponi kuwa ni mwenye kuunga udugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, ni mambo gani ambayo ukiyafanya utaonekana umeunga udugu? Mambo ya kuyafanya ni mengi. Miongoni mwa mambo hayo ni aziyaratu, ni kumzuru na kumtembelea ndugu yako katika nasaba, ndugu yako katika imani. Aziyara, kumfanyia ziara, kumtembelea ndugu yako. Umetoka nyumbani kwako mguu moja, mguu pili, leo nakusudia kwenda kumsalimia fulani, hatujaonana muda mrefu, huyu ni ndugu yangu. Kwa kitendo hicho unapata thawabu, lakini kwa kitendo hicho vile vile utakuwa tayari wewe unakuwa ni mwenye kuunga udugu. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, hebu kumbuka wewe umemtembelea lini ndugu yako Katika nasaba, ndugu yako katika imani umemtembelea lini? Jambo la pili, alistidhafa, kumkaribisha nyumbani kwako, kwamba ndugu yangu bwana, haujafika nyumbani kwangu siku nyingi, naomba unitembelee. Mkaribishe nyumbani kwako. Huenda wakati mwingine anashindwa kuja kwa sababu hujawahi kumkaribisha. Unapomkaribisha ndugu yako nyumbani kwako, hii ni namna ya kuunga udugu. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyafanya katika kuunga udugu, i'tauhum min malika, ni kuwapa wewe katika mali yako. Una uwezo, toa chochote, mpe ndugu yako katika nasaba, mpe ndugu yako katika imani. Sawaun kana hadha al-i'ta'u sadaqatun, ni sawasawa iwe huko kumpa ndugu yako itakuwa ni sadaka. Idha kana almawsulu muhtajan, itakuwa ni sadaka ikiwa ndugu yako ambaye umempa hiyo sadaka ni mwenye kuihitajia hiyo sadaka yako, hiyo itakuwa ni sadaka. Au hadiyatun, au itakuwa ni zawadi. In lam yakun muhtajan, kama si mtu mwenye kuhitajia, ni mtu tajiri, mtu mwenye uwezo wake, ukampa kitu chochote tu, kwamba leo bwana, nimekuandalia kitu fulani, ndugu yangu, naomba upokee, hii ni zawadi yangu kwako wewe, pamoja na kwamba ana uwezo mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna sadaqata ala almiskini sadaqatun, hakika sadaka ya kumpa maskini hiyo ni sadaka. Wa ala dhirrahimi, na sadaka ya kumpa ndugu yako katika nasaba, ithnatani, unapata faida mbili. Sadaqatun, itakuwa ni sadaka, wasilatun, na itakuwa ni kuunga udugu. Unapompa ndugu yako chochote, ni lazima atakuwa na mapenzi na wewe, na yeye atatafuta namna gani ataweza kukupa chochote. Miongoni mwa kuunga udugu ni iyadatu marudahum, ni kuwatembelea wagonjwa wao. Umesikia ndugu yako ana mgonjwa, ukaondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kumwangalia mgonjwa, na jambo hili vile vile lina thawabu na malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapotoka nyumbani kwenda kumtembelea mgonjwa. Kwa ndugu yako kama ana mgonjwa, katika kuunga udugu ni kumtembelea mgonjwa wake. Lakini utakuta mtu ameuguza miaka nenda rudi, anauguza, lakini wewe ni ndugu yako, lakini haujawahi kufika hata siku moja. Kwa Muislamu unatakiwa kumuunga ndugu yako kwa kwenda kuwatembelea wagonjwa wake au mgonjwa wake. Miongoni mwa namna ya kuunga udugu, ittiba'u janaizihim, ni kufuata jeneza lao. Amekufa mmoja katika ndugu zako, nenda ukafuate jeneza. Miongoni mwa namna ya kuunga udugu, ijabatu da'awatuhum, ni kuitika wito wao. Ijabatu da'awatihim ni kuitika wito wao. Anapokuita na jambo la kisheria, ana harusi yake, ana ndoa ya mtoto wake, unatakiwa kuitika wito, lakini kwa sharti wito huo au hicho alichokuitia ndugu yako kisije kikawa na minkari. Wakati mwingine jambo analokuitia ni jambo zuri, mfano labda amekuita katika ndoa ya mtoto wake, katika ndoa hiyo ili uweze kwenda pasiwa na minkari. Maana leo kuna minkari mingi katika ndoa zetu. Ili onekana kwamba ni ndoa, ni harusi, ni lazima kuwe na mziki. Yaani kama hakuna mziki inaonekana kama sio ndoa. Ndugu zangu katika imani, ndoa ya Kiislamu haitakiwi iwe na mziki. Kama ina mziki usiende, na hautopata madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu waachane na mambo ya kuiga, kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Watu waachane na mambo hayo. Hairuhusiwi kabisa mziki katika ndoa zetu, katika harusi zetu. Hakuna dhehebu ambalo linajuzisha jambo hili. Hakuna taasisi ambayo inaruhusu jambo hili, inahalalisha jambo hili. Madhehebu yote yanakataza mziki katika harusi au mziki katika jambo lolote, ni haramu kupiga mziki. Lakini pia hakuna taasisi yeyote ya kidini ambayo inahalalisha haya mambo.
Taasisi za Kiislamu ziko nyingi, lakini hakuna taasisi hata moja ambayo inaruhusu haya mambo. Kama hakuna munkar katika ndoa hiyo, itika wito wa ndugu yako. Miongoni mwa namna ya kuunga udugu ni salamatu sadiri, ni moyo wako kuwa ni msafi kwa ndugu yako, moyo wako kusalimika na vifundo, moyo wako kusalimika na husuda, moyo wako kusalimika na chuki. Usiwe na chuki na ndugu yako. Miongoni mwa kuunga udugu ni addu'a lahum, waombee ndugu zako katika imani, waombee ndugu zako katika nasaba, waombee dua nzuri. Kama wamekosea Allah waongozi, waombee dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia da'awatuhum ila alhuda, unatakiwa kuwalingania ndugu zako katika nasaba, walingania katika uongofu. Wa amruhum bil ma'ruf, na waamrishe aliyokuwa mema. Wa nahyuhum anil munkar, na kuwakataza na mambo ya munkar na mambo mabaya. Bil uslubi almunasibi, lakini kwa usulubu ambao ni mzuri, kwa maneno ambayo ni mazuri. Ikiwa Musa na Haruna waliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakamwambie Firaun aliyedai uungu, wakamwambie maneno laini, maneno mazuri, huenda kwa kupitia maneno mazuri akawa ni mwenye kuongoka. Sasa na wewe walinganie ndugu zako katika imani, walinganie ndugu zako katika nasaba, walinganie waachane na shirki, walinganie waachane na maovu, walinganie wamche Allah subhanahu wa ta'ala, walinganie wao ni wenye kuswali. Fikisha ujumbe. Lakini Waislamu tumekuwa waoga katika jambo hili la kufikisha ujumbe. Angalia wasiokuwa Waislamu, unaweza ukamkuta ameweka spika yake pale njiani, watu wanalinganiwa. Lakini Waislamu tumekuwa waoga. Leo Muislamu yawezekana una jirani yako sio Muislamu, lakini hujawahi kumweleza hata siku moja kunako na uzuri wa Uislamu. Hujawahi kumwelekeza hata siku moja aingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena huenda yeye tayari alishakulingania uingie kwenye dini yake ya upotofu, tena anakulingania wala hana uoga. Wewe unaogopa na hali yako uko katika haki. Lini ulimlingania ndugu yako ambaye si Muislamu aingie katika Uislamu? Lini umemlingania ndugu yako ambaye haswali au ni mwenye kuswali? Lini umemlingania ndugu yako ambaye ni mshirikina aweze kuacha shirki? Usimkatie tamaa. Tunasema bwana huyu hawezekani, bwana huyu mwezi. Hapana, hayo sio maneno. Maneno hayo hayafai. Wewe mfikishie, anayeongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ahibatu fillah, katika kuunga udugu kuna faida na kuna matunda, kuna thamarat. Miongoni mwa faida na matunda ya kuunga udugu, silatu rahimi sababun lidukhuli aljanna. Kuunga udugu ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ambayo tulianza nayo, anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama an amalin yudkhiluhu aljanna wa yubaiduhu minan nar, kwamba mtu mmoja alikuja kwa mtume akamuuliza jambo litakalomuingiza peponi na kumweka mbali kabisa na moto. Hataki kukaa karibu na moto, yani aepushwe na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamuuliza mtume, ili niweze kuwekwa mbali na moto nifanye nini?
Majibu ya Mtume ni kama tulivyoona mwanzo wa hutuba yetu kwamba Mtume alimwambia taabudullah, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, la tushriku bihi shay'a, usimshirikishe na kitu chochote, watuqimu salata, na utasimamisha swala, watuuti zakata, na utatoa zaka, watasilu rahimi, na utaunga udugu. Kwa hiyo kuunga udugu ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine ya Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anasema, ya ayuha nasu, enyi watu, afshu salama, toleaneni salamu, wa at'imu ta'ama, na lishaneni chakula, wasilul arhama, na ungeni udugu, wasallu billaili, na swalini usiku, wannasu niyam, ikiwa watu wengine wamelala. Mkifanya hivyo, tadkhulul jannata bisalamin, mtaingia katika pepo ya Allah kwa amani. Anayehitaji pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala afanye mambo haya manne. Jambo la kwanza ni kusalimiana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusalimiana. Jambo hili watu yawezekana wakaliona ni dogo, lakini jambo hili lina malipo makubwa mbele ya Allah na ni sababu ya mtu kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kusalimiana tu. Jambo la pili, kulishana chakula, chakula ambacho hakina munasaba. Sio kuna tukio ambalo limekufanya ukaandaa chakula. Yaani leo umeandaa chakula, leo yaumul jumaa, jamani, leo baada ya kutoka msikitini, karibuni lunch nyumbani kwangu, karibuni chakula cha nyumbani cha mchana nyumbani kwangu, njooni tule pamoja. Hauna uwezo wa kuandaa chakula cha watu wengi. Leo bwana fulani na fulani, mchana bwana, hebu tutakula pamoja. Jambo hili ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kuswali swala za usiku, watu wakiwa wamelala wanakoroma, wewe unasema na Mola wako. Leo Muislamu ukimuuliza ni lini ulisimama usiku saa 9 za usiku umeamka ukaswali, ulisimama lini? Kama alijitahidi atakwambia mwezi wa Ramadhani. Lakini hapa katikati mtu hana muda. Ahibatu fillah, kama ni kulala tutalala sana. Swala la kulala tutalala sana. Tutenge muda mfupi tu, walisali moja, ukaamka usiku ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukatafuta malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Achia kitanda chako kwa ajili ya Allah, acha kupumzika kwa ajili ya Allah. Utalala mpaka lini? Ni kitu gani kitakachokuingiza peponi kama unapolala baada ya salatul isha unalala mpaka asubuhi? Hivi unafikiri ni kitu gani kitakachokuingiza peponi ewe Muislamu? Ilazimishe nafsi, ibane nafsi, hata kama ni mara moja moja, hakikisha unaamka usiku unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume alimwambia sahaba fulani, anamuhusia, naambia usiwe kama fulani. Fulani kana yusalli billaili thumma taraka, fulani alikuwa na tabia za kuswali usiku akaja akaacha. Usiwe kama yeye, si tabia nzuri Muislamu kulala mpaka asubuhi. Mpaka wakati mwingine mtu anapita na salatu subuhi, bado amevuta shuka, bado amelala, asubuhi inampita hajaswali. Ahibatu fillah, tuwe na tabia ya kusimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama kweli tunazionea huruma nafsi zetu. Na la mwisho akamwambia Mtume akasema, na kuunga udugu ni miongoni mwa mambo ambayo yatatuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili ya kuunga udugu, silatu rahimi imtithalu li amri lahi subhanahu wa ta'ala. Kuunga udugu huko ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema akiwaelezea watu wema, anasema walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, na wale ambao wanayaunga yale ambayo Allah ameamrisha yaungwe, na si kitu kingine ni udugu. Wayakhshawna rabbahum, na wanamwogopa Mola wao.
Wayakhafuna sua alhisabi, na wanaogopa kwenda kuona hesabu mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama haujafanya mema, kama haujafanya mazuri, hivyo nafikiri hesabu yako itakuwaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lazima hesabu yako itakuwa ni mbaya. Kwa ndugu zangu katika imani, watu wajitahidi katika mambo hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya tatu miongoni mwa faida za kuunga udugu, silatu rahmi tadullu ala al-imani billah wal yawmil akhir. Anayeunga udugu inaonyesha kwamba mtu huyu ana imani ya kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na kuamini kwamba kuna siku ya mwisho, falyasil rahmahu, na aunge udugu wake. Lakini mtu ambaye hana imani ya kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala, hana imani kwamba kuna siku inaitwa siku ya mwisho, huyo hata ukamwelezaje hakuelewi, atakwambia maneno mengi. Nani alienda huko akarudi ameyaona hayo? Nani alienda huko? Atakuuliza maswali kama hayo, maswali ambayo hayana majibu. Miongoni mwa faida za kuunga udugu, silatu rahmi sababun liziyadati al-umri wa basti rizqi. Kuunga udugu ni sababu ya kuongezewa umri na ni sababu ya kuongezewa riziki yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine riziki zinakuwa ni ngumu, wakati mwingine utafutaji unakuwa ni mgumu kwa sababu ya kukata udugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas, Mtume anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, anayetaka kukunjuliwa katika riziki zake, wayunsa lahu fi atharihi, na kuongezewa umri wake, falyasil rahmahu, na aunge udugu wake. Maulama wanasema kuongezewa umri na kuongezewa riziki ni Allah kukupa baraka katika umri wako huo huo ambao umepangiwa na Allah, lakini umri wako unakuwa na baraka. Riziki yako hiyo hiyo ile uliopangiwa na Allah, lakini riziki yako inakuwa na baraka. Mtu anaweza akaishi miaka michache lakini amefanya mema mengi. Ameishi umri mdogo lakini ibada nyingi. Mtu anapata riziki ndogo lakini riziki hiyo ina baraka. Anakula, anashiba na familia yake. Lakini mtu ana riziki nyingi lakini hatosheki mpaka anaiba na za watu wengine. Ahibatu fillah. Akhiran, mwisho wa khutba yetu tuangalie asbabi adami sulati rahmi, sababu ambazo zinapelekea watu kutounga udugu. Sababu ya kwanza ni aljahalu bifadli sulati rahmi, ni watu kutokufahamu fadhila na thawabu anazozipata mtu mwenye kuunga udugu, wa aqibati qat'iha, na adhabu atakayoipata yule mwenye kukata udugu. Aljahalu, ujinga, kutokufahamu fadhila na thawabu zinazopatikana kutokana na wewe kuunga udugu. Mtu hajui hilo. Mtu kama hajui ni mjinga, huyu atakata udugu tu. Sababu ya pili ni dhaafu dini, ni kudhoofika dini. Imefikia mahala imani imedhoofika, dini imedhoofika, mpaka dini imekwisha, mtu hana dini. Huyu kukata udugu tu, atakata udugu. Jambo la tatu ni alkibru, kiburi. Mtu anaweza akawa na kiburi kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo. Bwana, tuelewane, sitaki kabisa, kwa sababu mimi sihitaji mchango wa mtu na wala sihitaji msaada wa mtu, kwa hiyo sitaki kuelewana na fulani. Anakuwa na kiburi. Ima anakuwa na kiburi kwa sababu ya pesa alionazo, ima anakuwa na kiburi kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo, au anakuwa na kiburi kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo. Anashindwa kuelewa ya kwamba vitu hivi vyote amepewa na Allah, na Allah akitaka anaweza akamnyang'anya wakati wowote. Yeye analisahau hilo. Kwa kiburi ni miongoni mwa mambo yanayofanya watu wakakata udugu. Jambo lingine ni at-taqlidu lilwalidaini, kuwafuata wazazi wawili, kwamba baba hakuwa na tabia ya kuunga udugu na watoto nao pia wakawa wanamfuata baba hivyo hivyo. Au baba alikuwa haelewanagi na fulani na sisi hatutoelewana na fulani.
Hatutakiwi kuwafuata wazazi wetu katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliqi, hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea watu kukata udugu ni ashuhu walbukhlu, uchoyo na ubakhili. Mtu anaona endapo ndugu yake wataelewana, atakuja kwake, atamuomba, atakula chakula kwake. Kwa sababu ya ubakhili wake anasema wacha tukae hivyo hivyo tusielewane. Lakini miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu kutokuelewana ni taakhiru taksimi almirathi, ni watu kuchelewa kugawa mirathi. Anapofariki mtu, mtu anatakiwa arithiwe, na hili pia ni gogoro katika jamii ya Kiislamu. Wewe tangu umekuwa umesikia lini watu walikaa wakafanya mirathi ya Kiislamu? Yawezekana hujawahi kusikia hata siku moja. Lakini hili ni jambo ambalo limewekwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anapofariki anatakiwa arithiwe na mirathi hiyo igawanywe Kiislamu. Kuna mmoja nilimsikia anasema sisi mirathi ya Kiislamu hatutaki kabisa hata kuisikia. Anaulizwa, kwani nyinyi sio Waislamu? Anasema ni Waislamu lakini hatutaki kuisikia. Hawa walikuwa ni madada hawa, wanawake hawa. Kwa kuwa umeambiwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, mtoto wa kiume anachukua mara mbili ya mtoto wa kike. Wanasema hatutaki, sisi tunataka usawa, kama tunagawana tugawane sawa kwa sawa. Hiyo sheria ya Allah tuitaki. Hivi kweli huyu mtu atakuwa ni Muislamu kweli? Na huyu mtaelewana naye kweli? Mtu anayepinga sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mijini makesi mengi, ukienda katika mabaraza ya ardhi utakuta watu wanagombania mirathi. Watu wamegombana, wamefanya makesi mpaka faili limekuwa kubwa na wanatafuta mahala pa kuliweka. Huyu anashinda, huyu anakata rufaa, huyu anashinda, huyu anakata rufaa. Ni nini? Mirathi. Kwa kuto kugawana mirathi mapema, jambo hili linapelekea watu kutokuelewana. La mwisho kabisa, miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea watu kutoelewana ni baadhi ya wanawake. Mtu kabla hajaoa alikuwa ni mtu mzuri, alipooa anabadilishwa na mke wake, anakuwa ni mtu mbaya. Naambia bwana fulani, ndugu yako yule ni mbaya, nimepata alikuwa anakusema vibaya. Unapomuona anakuja hapa, anakuja kwa ajili ya shida zake alizokuwa nazo. Sio kwamba anakuja kwa sababu anakupenda, sio kwamba anakuja kwa sababu anakuthamini kwamba wewe ni ndugu yake. Anakuja kwa sababu ya shida. Mtu anakuwa na chuki na ndugu zake kwa maneno anayepandikiziwa na mke wake. Baadhi ya wanawake, si wote, baadhi ya wanawake wana tabia hizo, na wamwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin وخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.